Ishu kubwa inayoendelea kwa sasa Uganda ni kuhusu show mbili tofauti ambazo zinafanywa na wazazi wenza wa star Diamond Platnumz, ambao wote wanashindanishwa licha ya kuwa Zari ndiye anayeishi na Diamond, huku Hamisa Mobetto akiwa amezaa naye tu na kuachana naye. Sasa toka Zari amewasili nchini Uganda, amekuwa akifanya interviews kwenye media mbalimbali ili kuitangaza show yake ya Zari All White Party, ambapo sasa ameamua kusisitisha kuendelea kufanya interviews kutokana na kuulizwa maswali mengi binafsi kuliko lengo lake la kupromote Zari All White Party. Kupitia mtandao wake wa Snapchat, Zari the Boss Lady ameposti video clip ikisema kuwa ameamua kucancel interviews na kituo cha redio nchini humo kwa sababu wanamuuliza maswali mengi binafsi na hayuko tayari kwa drama zinazofanyika, na anaamini kuwa drama ni kwa ajili ya watu wenye drama, ila yeye anaangalia maisha yake, watoto wake na biashara zake.
Guys, so we had to cancel the interview this morning because everybody is so interested in this personal life, the drama, and I'm not all about that. I'm all about Zari. I'm all about my white party. I'm all about my kids and my business, and drama is for drama people. So I'm just looking forward to seeing everybody tonight. We're going to have a good time. The party's still on, and I just can't wait. I'm
Nikukumbushe tu kuwa party ya Zari na party ya Hamisa Mobetto zote zinafanyika leo December 21, 2017 Kampala, Uganda, lakini venue tu ndio tofauti, kitu ambacho kinatafsiriwa kama ni mashindano kati ya Zari na Hamisa. Baada ya Zari kutafsiri maswali yanayoulizwa ni kama drama, je, upi ni mtazamo wako na wewe? Unaweza uka drop comment yako hapo chini. Facebook, Instagram na Snapchat jina ni moja tu la Millard Ayo, ili kuendelea kupata stories na updates kali kama hizi, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kuendelea kupata stories na updates kama hizi, na tembelea website yetu ya millardayo.com. Twitter page yetu ni Ayo TV. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.